Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tabia nyingine ya mwanamke ya kipekee tunamalizia ni tabia ya kununa nuna.
Ovyo.
Si ovyo kwa kuwa ukinuna ovyo sana tatizo, lakini mwanamke
Eh.
Kununa nuna.
anaweza akanuna, na kununa kwake hamaanishi ni mtu mbaya, hamaanishi ni mwanamke mbaya. Wakati mwingine ananuna kwa kutaka listening ears, sikio la kusikilizwa na mumewe.
Na mume.
Karudi ya vipi hapa, kuna tatizo gani? Anataka apate muda wa kusikilizwa, wa kusema na hivi. Na kama tulivyosema, story nyingi unaweza ukazipata za kawaida tu, si kwamba labda very burning, za kawaida tu, lakini apate muda wa kumsikiliza, kusikilizwa na mpenzi. Kwa hiyo hizo za kipekee za nani? Za, lakini wanaume wanasahau mara moja, ndio tabia yetu.
Mwanamke.
Lakini kusamehe yetu ni shida sana. Kusamehe mwanamume ni shida sana. Na jingine mwisho kabisa, wanawake hili wanakuwa wanatuhukumu sana kwamba mtu unamtilia hina, wakati mwingine unafanyia hivi, hata shukurani hajali hata sasa wakati mwingine hii ipo kwamba mtu anaweza hata asisifu, lakini hamaanishi ha appreciate katika moyo wako ambao wako very emotional watakusifu hina hiyo piko hiyo na wakati mwingine inawezekana hasifu, lakini si kusotia humu ndani siku mambo siyatambui.
Ajali. Hata upande wa kanga anui.
Zamani nilikuwa natiliwa hina vizuri haki anapenda. Kwa hiyo mambo kama haya tuyazoee na ifike wakati tuvumilie, na wakati mwingine muulize sasa, unapenda nini, nifanye vipi? Jiachie huru kumuuliza chochote kwa hekima na busara. Na tabia ya mwisho, wanawake wanapenda kusifiwa hata kama sifa hana. Ndio maana mapenzi wakati mwingine yanahitaji uaminifu, lakini yanahitaji na uongo kidogo. Yaani hapo hapo uongo wa upgrade mtu.
Uongo gani?
Chakula leo kitamu mno mke wangu.
Kumku
Mimi bwana, mimi kula mahoteli humo, mimi siwezi bana.
Kumkuza pendi.
Ha? Mimi kula hoteli si lazima nile kwako. Pengine kushapiga piga kidogo mzee baba. Au wakati mwingine kwa kuwa ni yes.
Nakudanganya.
Na wakati mwingine mwanamke naye anaweza akasema mimi siwezi kula bwana bila mume wangu.
bila mume wangu.
Lakini usije ukahoji, huwezi kula bila mie, tuko watu wawili, matando yako wapi? Makoko mbona si
Ah, na hoji si hawezi kula.
Ameonja.
kanja. Kwa hiyo kwa mukadima wetu tuelewane hivyo.
Ameonja.
Kwa kumalizia, hatulingani tabia, lazima tuwe na utaratibu wa kuvumiliana.
Tabia.
Haya. Sasa Mwalimu Hassan, ni nani mwenye jukumu la kurekebisha tabia ya mwenziwe baina ya mke na mume?
Asante sana. Ajabu, maajabu aliyoweka Mwenyezi Mungu katika ndoa. Kuna mambo ukiyafanya huhitaji nguvu kubwa ya kumrekebisha mwenzio tabia, huhitaji nguvu kubwa na madogo tu. Mwanamke atakapokuwa mtiifu kwa mume, mke wangu hichi mimi sipendi, sawa mume wangu, mke wangu njoo, nakwambia hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, kanyamaza kimya, sawa nitajitahidi. Mimi bwana napenda bwana, ikifika saa 2 tu mwenyewe kunywa chai mke wangu, sawa mume wangu. Umeelewa vizuri? Na kama kuna kitu kinamzonga hajibu pale, tutafuta muda amwambie mume. Mwanamume hapo anajiona kama yuko katika paradise, hata kama ana makando kando atajificha mno kuhakikisha mwanamke yule hawezi kumtoa. Wanaume tunavutiwa mno wakati tunataka anza kuoa, umbo, sura, shepu, first priority, hasa kizazi hichi. Lakini hayo ukisha kuingia kwenye ndoa hatuyafikirii kabisa, tunafikiria tabia zako, unyenyekevu wako. Kwa hiyo mwanamke akiwa hivi ni rahisi sana kumrekebisha mwanamume tabia. Mume wangu urudi mapema, wakati mwingine kuna wizi na wakati mwingine hivi na hivi na hivi, lakini bwana wewe urudi mapema, hujarudi na kufungia mlango. Mwanamume hafanywi hivyo, watu wanakosea mno. Hata wakati mwingine kosa lake, tafuta approach ya kuzungumza na mwanamume.
Usikii kila ukiambiwa.
Sasa si tatizo kwa kuwa husikii ndio utumie nguvu.
Kuna mtu alipanda aliingia kwa uani siku ya pili. Kapanda uani akaingia kwake.
Sasa na ndo yale ambayo nazungumza kila siku, mabadiliko ya tabia za mtu haiendi drastically, kwa sababu unaweza kumwambia mume wangu njoo mapema, huji mapema, nafunga mlango, unapoteza muda tu, kwa sababu inawezekana huyo toka balehe kwao kalelewa, anatoka nje, anakucheza mipira sasa mpaka saa 7 anarudi kwa mama yake na baba.
Alifunga mlango. Asi. Ndo tabia ya.
Wewe nani umbadilishe tabia siku mbili tu? Uende naye taratibu taratibu.
Haiwezekani.
Tibu.
Huyo tunakuja kwa upande gani? Tulisema swala gani hilo?
Ila mwenye kurekebisha tabia.
Kurekebisha tabia nani?
Yes. Kwa hiyo mambo hayo mwanamke lakini na mwanamume naye akitaka mwanamke amrekebishe tabia kiwepesi bila hata kutumia nguvu, amjali.
Ya kumre.
Ajali hisia zake, ajali shida zake, Amprotect, amlinde.
Mwanamume.
Watu wanamzungumza vibaya familia, sio mamko anasema mkeo jeuri. Kwa hilo hasha kweli. We mwanamume bogus. Unamprotect, lakini ukifika nyumbani unamwambia, "Hey, mke wangu nakujitahidi na hichi na hichi."
Hivi na hivi.
Lakini mbele za watu unamlinda 100%. Sio anasema vibaya mumeo, anasema vibaya mkeo, kwa tabia hiyo sibishi.
Na unakazia.
Hata mamako anakuambia. Kwa sababu katika mahusiano kila mtu anataka awe perfectionist kwa mwenziwe, mkamilifu kwa mwenzio. Kasoro ndogo ndogo ni mambo ya kuvumilia. Kwa hiyo
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.